Na mpenzi mtazamaji, baada ya kuhudhuria mkutano wa G7 unaojumuisha mataifa saba ya Canada, Ufaransa, Ujerumani, Italia, Uingereza na Marekani huko Italia, Rais Ruto baada ya kutoka humo nchini Alhamisi jioni amewasili mjini Bürgenstock, Uswizi kutoka Italia. Ruto yupo Uswizi jioni ya leo kuhudhuria mkutano wa ngazi ya juu wa kuhakikisha amani imerejeshwa nchini Ukraine ambayo imekuwa kwenye vita vya angalau miaka 2 sasa na Urusi. Zaidi ya wakuu wa mataifa na serikali 100 wanaohudhuria mkutano huo wa siku 2 ulio na malengo ya kuainisha hatua za kwanza kuelekea katika hali ya utulivu katika taifa hilo la Ulaya Mashariki. Kenya imealikwa kwenye mkutano huo kufuatia juhudi zake na hatua za kikanda na kimataifa za kuhakikisha amani kwenye mataifa yanayokumbwa na mizozo, taifa la hivi punde kabisa likiwa Haiti. Taarifa kutoka ikulu ya Nairobi imearifu kuwa mkutano huo wa Jumamosi na Jumapili utajadili hasa mapendekezo ya mpango wa amani wa Kiev huko Ukraine kwenye vipengele 10 wa kumaliza mzozo wa Ukraine na Urusi. Katika mkutano huo, Rais Ruto kadhalika atazungumzia kuhusu vita vya Uarabuni na Afrika, kadhalika migogoro iliyosahaulika barani humo na madhara yake katika maendeleo ya kiuchumi.